Wanakofanyikia mambo kule inatendeka. Wewe umetoka kwenye familia yenye matatizo, umetoka kwenye familia isiyokuwa na mali. Imeshaanza, wengine mtaanza kuona nuru. Imeshaanza, kwa jina la Yesu, funguliwa baraka zako. Funguliwa baraka zako, funguliwa baraka. Wewe hukuumbwa ukiwa tupu, kuna kitu kila pengine umeibiwa, umefungiwa baraka zako, na zifunguliwe leo, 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 zifunguliwe leo. Baraka zako, baraka zako mwanaume, baraka zako mwanamke, baraka zako iwe zilichukuliwa zinarudi, zimefungwa zinafunguliwa, mtu anatumia, tunarejesha leo. Mwanaume na mwanamke akawabariki, akawabariki. Wewe hukuzaliwa mtupu, hukuzaliwa mikono mitupu, umezaliwa, kuna baraka zinakuhusu, kuna baraka zako, ila kuna kamchezo kalishafanyika, kuna mchezo umefanyika. Natangaza urejesho wa baraka za watu. Baraka zako zije, baraka zako zije, baraka zako zifunguliwe, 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 zifunguliwe. Baraka zako, baraka zako, baraka zako sio tu za mwanaume peke yake, mwanaume na mwanamke za kwangu, baraka zako ni za kwako. Kila aliyekuibia, kama ambavyo Yakobo alimpora Esau, natangaza aliyeiba baraka zako kwa jina la Yesu ziachiliwe. Yeyote aliyeiba baraka zako, iwe ni baba yako, iwe ni mama yako, iwe ni aliyepora baraka zako, ninaamuru kuachiwa, ziachiwe, ziachiwe, ziachiwe hizo baraka, ziachiwe hizo baraka, ziachiwe hizo baraka, ziachiwe hizo baraka. Kila anayenielewa, unatoka hapa wewe sio mwingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unajua unapofanya kazi lazima kazi izae kazi, ila kama umelaniwa, lazima kazi ilete mabadiliko, lazima kazi ilete mabadiliko, lazima hiyo kazi ilete mabadiliko, hiyo kazi ilete mabadiliko, hiyo kazi ilete mabadiliko. Huwezi kwenda kufanyia kazi wengine, niko kinyume na mizimu, niko kinyume na uchawi, niko kinyume. Nasema kazi ikazae kazi, kazi ikazae kazi, kazi ikazae kazi, kazi ikazae kazi, kazi ikazae duka, hiyo kazi ikazae kazi. Inafanyika leo. Hii ndio vita ya mizimu. Mizimu ni mapepo ya ukoo. Nilikuwa nasikia nikawa nimetoka. Na jana nilichukua hili box nikana kwa matumizi yangu ya kawaida, lakini kulikuwa na vita kubwa sana. Nimezunguka sana Kariakoo kule, nimezunguka sana, yaani nikawa kama nauliza tu kila duka unauliza.